Naitwa Jessica Swai. Kikazi natokea UTT, lakini siko hapa kwa capacity ya UTT, sijatumwa na UTT, niko hapa at a personal level. At my part time huwa nafanya ushauri wa one on one kuhusu mambo ya masuala ya personal finance. Kwa hiyo napenda kuwapongeza ambao umeweza kuchukua muda wenu na kuweza kufika hapa. Naamini hamjapoteza muda, bali mtakuwa mmekuja kugain kutokana na presenters mbalimbali ambao watakuwa wanafanya katika session ya leo. Sasa mimi nimepewa somo ambalo linaitwa Money Mindset Shift. Hili somo mi waga nasema kwenye mambo ya personal finance tunajifunza kila siku. Hakuna mtu ambaye ni mtaalam. Kwa hiyo hata mimi ambaye leo na present hiki ambacho na present mbele yenu, kwa upande mwingine pia na mimi naendelea kujifunza. Kwa hiyo naamini kuna kitu kimoja au viwili ambavyo mtavipata na kwenda kuvifanyia kazi. Ajenda zetu ni kama ifuatavyo. Kutakuwepo na introduction, tutaangalia what is mind mindset, tutaangalia how to change our money mindset, tutaangalia jinsi ya kudevelop the right mindset, tutaangalia what are the poor beliefs and mindset about money, and then tutamaliza. So I hope I won't take much of your time ili nisiwachoshe kwa machache ambayo tutakuwa mmeweza kuyapata, basi hayo machache mkayafanyie kazi au tukayafanyie kazi. Kwa kuanza, kwa nini tunajifunza money mindset shift? Tunataka tuweze mwisho wa siku kuwa na mind ambayo itatufanya sisi tuweze kupata mafanikio yetu katika, yani kuwa na financial freedom. Sasa ili uweze kupata financial freedom, ina maana kuna kitu ambacho kwenye mind yako lazima ukibadilishe. Sasa kitu ambacho unatakiwa kubadilisha kwenye mind yako ili uweze kuwa na financial freedom, haiangalii kwamba wewe una knowledge kiasi gani, haiangalii wewe una IQ kiasi gani, haiangalii wewe kwamba you are good at math kiasi gani. Kwa hiyo usije ukakaa hapo ukasema sasa tunaongelea leo mambo ya kipesa pesa. Haya mambo ya kipesa pesa, hivi mimi darasani kwanza nilikuwa nakuaga wangapi? Yaani hapa hii ni shule nyingine ya kitofauti kabisa, tunakuja kwenye real life. Haya, mwingine anaweza akasema mimi na you can have a knowledge about money kwamba natakiwa ni invest, natakiwa nifanye nini, lakini how many do you do that? Ni sawa sana tunavyoambiwa kuhusu mambo ya afya kwamba tunatakiwa tufanye mazoezi. Tunajua mazoezi ni afya jamani, eh? Lakini wangapi tuko intentional tunafanya hayo mazoezi yenyewe? Kwa hiyo you might have a knowledge ya kuhusu finance, ya kuhusu mambo ya pesa, lakini still ukawa kuna vitu ambavyo hauvifanyi. Kwa hiyo money mindset inaangalia zaidi kutokana na behavior yetu sisi, jinsi ambavyo tuna behave towards pesa ambazo tunazipata. Na hii haiangalii kwamba mimi leo hii nataka nitoke kwenye hatua moja ya maendeleo yangu ya kipesa kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa hivi kwa income ambayo naipata sasa hivi naweza kweli nikakuwa na maendeleo ya kifedha. Kwa hiyo hii haiangalii uko wapi, you can start anywhere, na haiangalii umri wako, you can start at any age, you can change your mindset at any time. Sasa what is money mindset? Tunaambiwa money mindset is a unique set of core beliefs and attitude about your money. So inategemea wewe unaamini kitu gani kuhusu pesa. Jinsi the way unavyoamini kuhusu pesa na mtazamo wako kuhusu pesa itakufanya wewe yani saving yako inategemea na mtazamo wako. How you spend your money inategemea na mtazamo wako. How you handling money inategemea na mtazamo wako. So decision unazozifanya katika hivi vitu vyote inategemea mtazamo wako wewe uliopo nao katika pesa. Pia mtazamo wako utakufanya wewe, yani utakudetect au utakucommand ni jinsi gani pesa ukaispend au ukaisave. Mtazamo wako utakufanya wewe uingie kwenye madeni ambayo ni mazuri au madeni ambayo ni mabaya. Haya yote yanatokana na mtazamo wako. Umeona? Mtazamo wako wewe utategemeana na Pesa zako unazitumiaje inategemea pia na how do you invest. Confidence yako katika kuinvest pia ikoje. Hii yote inatokana na mtazamo wako. So unapokuwa na mtazamo ambao uko positive, ni rahisi sana kuleta positive results katika kutengeneza a good financial freedom. Na tunapoongelea swala la money mindset, sio kwamba ni kitu ambacho ni kirahisi, kwa sababu unajua tunapobadilisha kile ambacho tunakiamini na tunapoamua kubadilisha mtazamo wetu, yani kuna vitu ambavyo tumezoea, tumekuwa navyo hivyo, kwa hiyo inabidi tuvibadilishe. Kwa unajua kubadilisha mazoea sio kitu kirahisi, lakini ni kitu ambacho it is very possible na kinaweza kutusaidia sana katika kwenda katika hii safari yetu ya financial freedom. Kuna say inasema pa wealth is a mindset. It's all about how you think. Money is literally attract you or repel from you. So it depend. Wealth it can, anaweza mtu yoyote akaipata, lakini it depend wewe unawaza nini. Kama unawaza tofauti kuhusu pesa, pesa itakukimbia. Lakini kama you're positive, mimi nitakuja kuwa financially freedom, definitely it will attract you. Tuangalie how do you know what is your current money mindset. Sasa kuna maswali machache nimeweka tu hapo tujiulize. Wewe ukifikiria kuhusu utajiri, kitu gani kinakuja kwenye mawazo yako? Kwamba utajiri ni kwa watu fulani, sisi kutokana na ukoo niliotoka, kwanza mnaga hata tajiri ambaye aliwahi kutokea, au you think kwamba it is possible. Sasa majibu utakayokuwa umejipa kwenye kichwa chako, hiyo ndio itakufanya wewe uelekee kwenye freedom ya financial au ubaki pale pale ulipokuwa. Na vile vile, je, tukiongelea masuala ya wealth au utajiri, you think kwamba is it possible to attain or impossible? So all these are the question inatakiwa wewe mwenyewe ujiulize na kuweza kujijibu ili uweze kujua your current mindset iko wapi and how did they make it. Unajiuliza wengine wanafanyaje kufika level ambayo wamefika, au umeshajikatia tamaa. Kwa hiyo ni vizuri ukajiuliza haya maswali. It's just some of them, maybe there's so many questions ambayo unaweza ukajiuliza ukikaa mwenyewe alone kwenye chumba chako, au ukakaa ukajiuliza kwamba navyosikia kuhusu matajiri, navyosikia kuhusu wealth, hivi hichi ni kitu ambacho ni cha watu fulani au hata mimi it is possible? Ni kitu ambacho I can attain it au ni kwa watu fulani tu ambao wanaweza wakattain hichi kitu? Kwa hiyo tuendelee kukaa na kuweza kujiuliza kuhusu haya maswali. Sasa unapoweza kuelewa kwamba what is your current mindset, itakufanya wewe ujue kwamba do I have a right mindset or there is something that I need to change. Na hiyo itakusaidia wewe kuweza kuimprove kwenye malengo yako ya kupata financial freedom. Na mara nyingi sana the way we think about money imetokea tunakuwa influenced na toka tulivyokuwa labda wadogo. Wao tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunasikia nini kuhusiana na mambo ya pesa? Wazazi wetu walikuwa wanaongea nini kuhusu pesa? Yaani ukisikia pesa unaielewaje? Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vika affect your mindset. Lakini pia your environment, umezungukwa na watu wa aina gani? Watu uliozunguka nao, ambao unashinda nao kila siku, ambao unaongea nao kila siku, saiko yako ikoje? Inayo pia inaweza ikadetermine your money mindset. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo inabidi kuweza kuviangalia. Kwa hiyo let's take time kidogo na kuangalia kwamba ni vitu gani ambavyo maybe kutokana na maybe level yako ya pesa uliokuwa nayo sasa hivi unaipenda, au kuna kitu unataka ukibadilishe. Kama kuna kitu unataka ukibadilishe, ina maana kuna vitu lazima uachane navyo na uweze kufanya nini, uweze kuvibadilisha. Kwa hiyo lazima ufikirie kuhusu hiko kitu na ufikirie in such a way kwamba ukifikiria mambo madogo definitely utazaa vile vitu ambavyo ni vitu vidogo. Kwa hiyo tukae tujianalyze, tuangalie kwamba ni vitu gani ambavyo maybe zamani nimejikuta nimekuwa navyo, lakini in one way or the other vimekuwa vikiaffect maisha yangu. Haya, how to change your money mindset. Cha kwanza kabisa, Lazima tuamini kwamba it is possible, yani believe kwamba mimi naweza nikabadilisha mtazamo wangu kuhusu pesa na vile vile nikapata maendeleo, nikapata uhuru wa kifedha. Be ambitious in your dreams, in your aspiration. I'm sure wakati tuko wadogo tulikuwepo tuna dreams mbalimbali, na kutokana labda na changamoto za hapa na pale ambazo tumeweza kuzipata kwenye maisha, unajikuta unaanza kuzipunguza kidogo kidogo. Lakini maybe pia as we grow kuna dreams zingine ambazo zinakuja, lakini unaona kwamba maybe this is not possible, maybe this is not possible. So let's have a dream. Zile dreams zetu ambazo tulikuwa tumeziua tuzifufue, just in case kama kuna mtu ambaye yuko hapa hana hizo dreams, tuzifufue tuweze kuangalia kwamba ziweze kuwa ni chachu ya sisi kubadilisha mtazamo wetu, kwa sababu definitely if you can think big then ukakaa tu ukajiamini, yani ukaridhika na kile kitu ambacho uko nacho sasa hivi, you won't move from one step to another. Kwa hiyo lazima ujiangalie kwamba whatever that I'm doing now, goals zangu ambazo niko nazo sasa hivi haziniridhishi. Kwa hiyo kuna kitu lazima nikibadilishe ili niweze kwenda mbele. And there's lots of opportunities ambazo zipo, ni sisi wenyewe tu kuamua kuziexplore. Sawa jamani? Sasa katika kuchange mindset tunakutana na failures and discouragement. Sasa tunapoona hizi failure, huyu Delta anatuambia kwamba ili kuweza kupata mafanikio, yani failure and discouragement, that should be a stepping stone. Kwa hiyo tusije tukapata discouragement or failure katika hii process yetu ya kuweza kuchange our mindset na kuweza kupata financial freedom, tukaanza kukata tamaa. Kwa hiyo unapokutana na failure, unapokutana na any discouragement, inatakiwa ikupe wewe iwe kama ndo the bridge, ikuweze kumotivate, iweze kukupush, sawa, eh? Ili uweze kwenda kwenye maendeleo yako ya kifedha. Kuna this interesting fact about Thomas Edison. Huyu Thomas Edison yeye alivumbua hii wanaita light bulb. Anasema mwalimu wake alimwambia he is very stupid and he cannot learn anything. Na pia alikuwa fired kwenye two jobs zake, alikuwa anaambiwa kwamba iko non productive. Sasa alikuja kuinvent hii light bulb, lakini wanasema kwamba wakati wa ile inventing yake alikuwa alifeli mara 1000. Kwa hiyo one of the reporter alimuuliza, how did it feels to fail 100 times? Jibu lake was very interesting. This is how do you take failure? Yeye alisema kwamba I didn't fail 100 times, the bulb was invented with 1,000 steps. Sasa sijui wewe failure yako unaiona nini? Kama ukidondoka alafu badala ya kunyanyuka ujikung'ute usonge mbele, then it will just remain where you are. Kuna mwingine anasema kwamba mimi hii masuala ya personal finance nimeanza, lakini naona kama I'm not getting there. Kwa hiyo leo unaanza, kesho unaacha, yani unakata tamaa. This is the journey actually. It's not like a one overnight something. It's a journey. Kwa hiyo lazima utakutana na discouragement mbalimbali, kwa sababu kuna vitu utaendelea kuviona huko mbeleni, lazima ubadilike ili kuweza kubadilisha mtazamo wako. Na katika kubadilisha mtazamo wako pia, let's learn how to, let's forget what you have learned. Kuna vitu ambavyo umevijua niseme, na ukaweza ukaviamini kutokana na family uliotoka, kutokana na maybe beliefs ambazo unazo, sawa eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo leo hii ukiendelea kuvishikilia vinakufanya mind yako isiweze kushift na kwenda kwenye financial freedom. Kwa hiyo lazima, yani, let's be able to learn and unlearn and then to learn. Kuna vitu ulijifunza sawa, lakini leo hii vimekupeleka hapo ulipo sasa hivi. Kwa there is something that you need to change ili uweze kwenda katika step nyingine. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulijifunza ukaviamini, lazima uvitoe kwanza ili uweze kuweka vitu vipya. Na kujifunza, tunajifunza kila siku. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umejifunza leo ni kutokana maybe na current situation of the market ambayo iko sasa hivi. Kwa hiyo ukisema next time the market inabadilika, ukasema kwa sababu mimi nilishasomaga hivyo vitu tayari navijua, ukawa hujavisoma tena, next time market haiko na wewe. Kwa hiyo we have to learn kila siku, na kile kitu ambacho ulikuwa labda unakipractice katika this time, the other time inawezekana hakiko practicable. Kwa hiyo lazima tujifunze kulearn vitu ambavyo na kuunlearn vitu ambavyo tunaona kwamba havitupeleki kule ambapo tunataka kutupeleka. Na naamini pia tuko hapa kwa ajili ya kujifunza hivyo vitu, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviamini, lakini mwisho wa siku tunaona hatutoboi pale tunapotaka kwenda. Kwa hiyo tuna attend session kama hizi ili kuweza kupata vitu vipya, kujikumbusha nini ambacho tunatakiwa tukifanye na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu pia the owner wa Disney alisema mara nyingi tumekuwa waongeaji wazuri but we are not doing it. Kama sasa hivi tuko mwanzoni mwa mwaka huu, of course tunakaribia kuishia January man. Kuna watu walikuwa na mipango mingi sana. Mwaka 2023 nitafanya ABCD. Mwaka 2023 nitaanza kuinvest UTT. Mwaka 2023 nitanunua share. Mwaka 2023 nitafanya nini? Sasa mpaka sasa hivi Januari, sijui umefanya kitu gani. Mwaka 2023 nitafungua biashara. Hiyo mipango ipo? Sawa, bado tuko 23, lakini tayari umeshaanza kuwa na mipango ya kufanya hicho kitu ambacho umepanga kukifanya. Manake tukiendelea tu kuongea, hakuna mtu ambaye atakuja kukushtua na kukusaidia kufanya. Yaani mafanikio yetu sisi yanatokana na sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulishaviongea sana, lakini mwisho wa siku hatujavifanya. Probably kuna vitu ambavyo tulisema tutavifanya mwaka 2022, lakini ukijiangalia vimepita na hujavifanya. Lakini pia hivi vitu ambavyo tunasema kwamba tunataka tuvifanye, tunaviandika chini au tunasema tu viko kwenye akili yangu kwa sababu ni vya kwangu mimi navijua. No, we need to write them down ili na kuanza kuangalia kwamba kuna hichi kitu nataka nikifanye, nataka kufungua biashara. What are the procedures? Ni vitu gani ambavyo natakiwa nianze kujiandaa navyo ili maybe by June niwe nimeshafungua biashara fulani. Kwa hiyo lazima uviweke kwenye, uviandike. By this month nataka nianze kufungua uwekezaji wa UTT. Umeshafungua hiyo account? Kwa sababu kufungua account ni bure na unaweza ukafungua leo ukaanza kuinvest hata mwezi ujao. Lakini just that step, umeshaifanya hiyo step. Nataka niwekeze kwenye bond. Unajua hata hiyo bond ni kitu gani? Umeshachukua hata steps za kujifunza hiyo bond ni kitu gani? Eh? Kwa hiyo hizo zote ni preparation. Tunaambiwa tuache kuongea, tuanze sasa kuweka vitu kwenye practice. Sasa tuache pia excuse. Mwingine anasema, oh, ndio mimi niliplan lakini bwana nimejikuta na majukumu mengi sana. Jamani tuelewe tu majukumu hayajawahi kuisha, si ndio? Kwanza ndio yanazidi kuendelea, and the more you grow the more yanakuwepo. Kwa hiyo usiposema kwamba uset aside something, it will never happen. Ndio haya walikuwa wanasema fairness kwamba we have to be intentional. Yaani ukianza kuweka ma expenses zetu mbele kabla ya zile goals zetu zingine, pesa yote itaishia kwenye hizo expenses. So tujaribu kuepuka excuses ambazo tunakuwa tumejipangia mipango yetu mbalimbali and then later on tunakuja kuziacha katikati kwa kujipa tu kwamba no, lakini ile pesa nimeenda kulipia school fees. Jamani, school fees tunajua kwamba ipo. Kwa nini hujajipanga na hiyo school fees inakuja kuingiliana na goal yako ya kusema kwamba nataka ni invest UTT lakini ile pesa nimepeleka UTT? You should have start investing taratibu kwa ajili ya school fees. Meanwhile, you're also investing taratibu kwa ajili ya kufungua maybe a certain business. Sasa don't mix the two. Mwisho wa siku unasema no, lakini sikufanya hichi, nimekifanya hichi. Wanasema kwamba if it's important to you, you'll find a way, but if it's not, you'll find excuse. So whatever that is important to you, hautataka kuwa na excuse. Kwa mfano tu leo hapa, kuna mwingine hajaweza kufika leo, amepata tu excuse ambayo hajaweza kufika mahali hapa, lakini sio kwamba it was like that really big excuse ambayo angeshindwa kufika kwenye seminar and then hicho kitu kingine akaja akakiattend. Like mimi hapa sasa hivi, mimi nilikuwa nimelazwa na mtoto wangu, nimetoka jana, but I'm here. Kwa hapa nataka nifanye haraka haraka, lakini ningekuwa na excuse nikamwambia Faye, I'm sorry, my son is sick na ndo tumetoka tu hospitali, so I can't make it. But I say no, let me go do this presentation for the few hours, then I go back home to check for the kids. Kwa hiyo lakini ningekuwa na excuse ya kuweza kusema kwamba I'm not coming here. Si ndio jamani? Kwa hiyo tuangalie excuse zetu ambazo tunaona kwamba zinaenda kupoteza malengo yetu. Let's not have excuses. Na pia jamani, tusisubiri watu wa kutumotivate. You should be your own motivator. You should be your own motivator. Usiseme kwamba mimi mpaka nitakapohudhuria tena semina nyingine ya nani, leo tumetoka hapa tutafundishwa vitu mbalimbali. You're so much motivated.
Umesema sasa nitaenda kusoma vitabu hivi, nitaenda kufanya ABCD, nitaenda kufanya bla bla bla. Binadamu jinsi tulivyo, in a week time kama hujawa intentional, yani tunaviachia hapa hapa. Kwa hiyo be your own motivator. Usisubiri nisubiri tena session nyingine ikitokea nikienda unaanza tena upya, no. Yani jaribu kile ambacho unakipata. Inawezekana kuna vingine unavifahamu, lakini kuna kitu tu, kuna kitu tofauti utakuwa umekipata, basi jaribu kwenda kukifanyia kazi. Change wish for reality. Watu wengi tumekuwa na hii kitu, si ndio jamani? Yani you just wish, you wish, you wish. Yani you have to put things into practice. Yani uviweke kwamba usiendelee tu kuwish. Mimi I wish ningekuwa na nimenunua share. Mimi I wish ningekuwa nimefungua duka fulani. Mimi I wish ningeanza sijui agriculture. I wish it's something that it's a passion that I have, lakini unakuwa bado hujaanza. Chochote ambacho you think kwamba kiko kwenye moyo wako na kinakumotivate ukifanye, hebu kiweke kwenye reality. Kwa sababu usipokiweka kwenye reality, kwanza hamna mtu ambaye anajua passion yako ni nini, what are you motivated. Kwa hiyo wewe ndio ambaye binafsi unakijua. Sasa wewe ambaye unakijua, make sure you find a ways kukiweka kwenye reality. Find people who can help you. Ukiona kwamba okay, kuna kitu fulani ninacho, I have a certain vision, lakini sijui naanzaje. Find people ambao wanaweza kukusaidia ili kuput whatever that you have in your mind to be into reality. So how to develop a right mindset? Tunasema the ideal mindset is a positive one. So cha kwanza, surround yourself with the positive minded people. Unajua watu ambao wanatuzunguka kila siku, yani it's either they will energy you up or they will drain your energy ya kupa motivation or kuwa kama a certain catalyst, depending na watu unaokuwa nao. Tuseme ni ofisini. Wewe ofisini unakaa na watu wa aina gani? You spend your time na mtu wa aina gani? You always gossip about somebody, mnalalamikia politics za ofisi, and then zinakusaidia nini? Baada ya kulalamikia hizo politics za ofisini zilizopo, hazikusaidii chochote. Aya, friends that you have. Wengine anasema, ndio mimi nawezekana nikawa na marafiki, lakini mimi nishakuwa mtu mzima, hawawezi kuni nani? Hawawezi kuni drive what to do. My dear, tunajidanganya wenyewe. Marafiki zetu pia wanao ni wamekuwa ni very big part ya kutupeleka kule ambapo sipo. Mimi nasema huyu ni rafiki yangu toka mtoto mdogo, yani siwezi kumwacha rafiki yangu. Sawa, lakini spend naye less time. Kitu gani unakipata kutoka kwake? Meet new people. Hapa Gloria alituambia tuanze kukutana na watu wapya, kwa sababu mimi naamini mtu ambaye amekuja hapa mindset yake sio ya kawaida. Ina maana huyu mtu yuko eager to learn. Kwa hiyo I would rather know mtu ambaye ni mpya hapa, kwa sababu unaona kama vile huyu mtu tuna vision naye sawa, kuliko kuanza kukazania kukaa na watu ambao tumeshawazoea toka mwanzo, toka sisi tuko wadogo, lakini ukiangalia mmefanya kitu gani? Kuna hata business ya pamoja mmefungua? Nothing. Ukipata matatizo anakusaidia kiasi gani? Kila mmoja anapambana na yake. Sana sana atakuja pole nini, jitahidi, kazana, fanya nini, hamna kinachosaidiana. Kwa hiyo tuangalie ni watu gani ambao tuna surround nao, watu gani ambao wanatuzunguka, kwa sababu hawa ni watu ambao wana impact your thinking, wana impact your behavior. You may not see it, lakini hivi ni vitu ambavyo vinabadilika taratibu. Yani by the time umesha turn, hujajielewa kwamba mbona nowadays like I'm spending too much, mbona nowadays niko hivi, mbona kuna kitu fulani nimesema ninakifanya leo sijakifanya. It depends on watu wa aina gani. Je, ni rafiki yako ambaye umemueleza kwamba mimi this year I have a certain goal? Is that friend of yours anakupush? Anakupush katika kile ambacho umemwambia wewe akifanya, au ndo amekuwa wa kwanza anakudiscourage? Akwambia wewe kuna watu wamefanya hiyo, utafeli, haiwezekani. Wewe unafikiri is that easy? It's not easy. Kwa nini? Kwa hiyo angalia uko na watu wa aina gani. Kwa hiyo you might say kwamba mimi nakuwa na watu hawa lakini I know myself, I can do this, I can do. Kuna saa jamani wanakudrain, yani wanakuzidi kidogo. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kujikuta unabadilika taratibu without you knowing. Hmm? Kaka zangu, unakuta kila siku mnasema mko zenu mkitoka ofisini, mko zenu bar, mnasema bado tunaongea business. But is it real? All the time mkikaa bar mnaongea business is something that really valuable, inaenda kukuchange maisha yako, inaenda kuchange na maisha ya familia yako. Hmm? Ni bora hata huo muda ungerudi nyumbani ukakaa na watoto, ukamsaidia mama kuangalia homework za watoto, ukasaidia watoto wako, watu ukajenga, ukainvest Kwenye future ya watoto wako. Kwa hiyo let's not have these excuses and let's see ni watu wa aina gani wanatuzunguka katika maisha yetu. Ni watu ambao wanaenda kubadilisha mitazamo yetu au ni watu ambao wanabadilisha mitazamo yetu in a negative way? Is it in a positive way? Kwa what are the things tunatakiwa tuviangalie? Kuna hii podcast ya huyu dear son anasema it is difficult to mature beyond your circle if it's not a catalyst for success, it's a cage. Kwa hiyo uangalie kama circle yako, group yako sio motivation kwako, so catalyst kwenye maendeleo yako, it's not something that you're supposed to kujitie huko, kwa sababu unapoendelea kujitie huko inakuwa ni cage, na zile plan zako ambazo unakuwa uko nazo you won't attain them, kwa sababu umejiattach na watu ambao hawachochei zile maendeleo yako yaweze kuendana na wewe jinsi ambavyo umejipanga kwenye maisha yako. Sasa how to deal with negative people. Ni kweli kwenye jamii yetu hatuwezi tukasema kwamba we isolate ourselves with these people, right? And maybe inawezekana akawa wengine ni ndugu, mwingine ni spouse. Kuna spouse jamani wako negative. Yaani unapanga hivi anakuambia hivi, unapanga hivi anakuambia hivi. Kwa hiyo lakini sasa you cannot abandon him or her just because anakuambia vitu ambavyo sivyo, kwa sababu at the end of the day there's a family here. Sasa tukiangalia watu wengine ambao maybe not part of the family, maybe friends wote wanaotuzunguka, what you can do, try to spend less time with them. Wapo kwenye jamii, hatuwezi tukawaepuka direct, but spend less time with them. Kwa sababu the more you spend time with them, what are you adding? Wamekuwa kila siku ni watu wa kukudiscourage, wamekuwa kila siku ni watu wa kuongea vitu ambavyo they're not motivating you towards your goal. So what are you learning from them? Kwa hiyo just have time now, lakini make sure the time that you're spending with them ni less. Tuna magroup pia, siku hizi kuna technology. Unaweza ukasema okay, mimi I don't spend time with people, lakini tuna magroups kwenye siku hizi kuna ma WhatsApp haya na nini. Hivi una magroup mangapi kwenye WhatsApp? Hayo magroup yako ya kwenye WhatsApp yanakusaidia nini wewe? How does it add value to you? Sana sana they'll just waste your time wa kwanza kupitia message ambazo hazina maana kwako, wakati maybe muda huo ungeongeza hata kuingia YouTube ukatafuta clip za personal development, au ukaingia kuna hii inaitwa PDF Drive, ina free books, ukasoma hata ukachukua a soft copy ukasoma kitu fulani, hata ukabadilisha mindset yako fulani. Lakini we have a lot of groups zinatupotezea muda wetu ambazo hazitusaidii kitu chochote. So we might not have a physical contact with people around you, but we have this kind of groups. Embu kaa leo, nenda nyumbani, pitia, angalia all these groups. If do they really, I need them? Kama uzihitaji, anza kuzipunguza. Okay, kuna zile ambazo unaweza kusema about nimesoma nao chuo na nini, sometimes they're just talking vitu ambazo havieleweki, but sometimes you have to have there just to network, na huwezi jua kuna mtu mwingine ana connection ya hapa na pale, unaviacha. Lakini kuna lot of groups ambazo kwa kweli hazina maana. Mimi nikiangalia, niko kwenye hii group ya Personal Finance Hub. Yaani ukiingia kule kila siku kuna kitu unakipata cha kitofauti. Ukiingia kule kuna watu wana shuhuda zao mbalimbali. Sasa zile shuhuda wewe unaweza ukasema nao kama wanajishaua, nao sasa kwani lazima watuelezea. Lakini I'm telling you it's motive, if you take it in a positive way, zinakumotivate. Zinakumotivate, unasema kama huyu leo ameweza kununua share 100, ameweza kununua share 200, alafu ni shilingi ngapi? Mimi nikienda weekend, how much do I have spent over the weekend? Kwa nini nisiwe kwamba kwenye mwezi basi I don't go out every weekend, nitaenda maybe 2 weekends out and then the other weekend ni save ile pesa niweze kununua a certain share au niweze kuinvest UTT. Kwa hiyo tuangalie, tujianalyze vizuri watu tunaokuwa nao, ma groups ambayo tunayo. Yaani tusi take our time, kwa sababu jamani, our time is precious and it will never come back. Leo hii tukimaliza hapa, hakuna siku nyingine itakayorudi kama siku ya leo. Kwa hiyo tuangalie tunatumia muda wetu vipi, eh? Kwa kingine kwenye hao watu pia you focus on positive things that they have, kwa sababu hawatakuwa na vitu ambavyo hauwezi ukajifunza kabisa kwao, but just focus on positive and avoid getting carried with their drama and set boundaries. Kama mtu anaanza kukwambia plans ambazo zinaenda kuku consume pesa na it's not in your budget, just be real kwamba leo siwezi kutoka kwa sababu it's not in my budget.
Watakupa names, of course, that's how they are. Watakupa names, siku hizi amekuwa bahili, siku hizi amekuwa nini, lakini wewe unajua you have your focus, you have your goals that you have to attain. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo usipo set boundaries unaweza mwenyewe ukajikuta unapelekeshwa, mwisho wa siku unakuwa out of your goal or vision. Haya, kingine, how to develop the right mindset. Wanasema have your money work for you. Matajiri wao wanafanya pesa zao ziweze kuwafanyia kazi, lakini wanasema poor mindset, we work for the money. Yani ni kwamba tukisema you work for the money ni kwamba you have to be there so that you earn something. Wakati wealth person, she or he doesn't have to be there, lakini kuna pesa inaingia. Kwa hiyo lazima tujifunze ni jinsi gani kwamba kwenye hichi kipato changu ninachokipata, maybe bado sijaanza kuingiza another income, lakini hichi kipato changu ninachokipata nianze vipi kutengeneza seed. Je, ukipata pesa yako yote yote inaenda kwenye matumizi? Have you even set aside something? Kwa sababu we don't know our tomorrow. Ume set aside anything? Kwa hiyo tuweze kuangalia jinsi gani pesa hizi ambazo tunazipata zitaweza kutufanyia kazi. And nilivyosema kwamba hii ni process, it's not something ambayo inakuja overnight. Na swala la kwamba ili niweze kuweka hela yangu iweze kunifanyia kazi, haiangalii wewe una income kiasi gani. Kuna mtu ana income kubwa, lakini huyo mtu ana a lot of debts. Nafikiri hiyo tunafahamu. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu una income kubwa, kwa hiyo inakuweka kwenye position kubwa zaidi ya wewe kuwa financially freedom. Na unaweza kukuta mwingine ana pesa yake tu ndogo, income yake ndogo, lakini kutokana na discipline ambayo amejiwekea anafanya small saving, huwezi kuwa sawa naye na yule mtu ambaye anapata pesa kubwa. Assuming kwamba mwingine anapata milioni 5 salary, let's say, and that's take home, mwingine anapata milioni 2, lakini huyu mwenye milioni 5 ana madeni ya kulipa karibia milioni 3. Anabakiza hapo milioni 2, milioni 2 hapo hapo, kwa sababu ya high income yake, lifestyle yake ina maana nayo ni tofauti. Kwa hiyo ile milioni 2 inaenda kwenye my expenses, kwa sababu anataka pia tuonyeshe kwamba maisha yake ni mazuri, ni ana earn vizuri. Kwa hiyo unajikuta kwamba anabakia kwenye madeni. Lakini yule ambaye income yake ni ndogo anaona okay, mimi na cha kwangu hichi kidogo, kwa lazima nipate something ya kusave pembeni, kwa sababu I don't know my tomorrow. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani ambavyo hii pesa yetu inaweza tukaipata, lakini vile vile ikaweza kutufanyia kazi, kwa sababu pia sio kwamba muda wote tutakuwa tuko healthy. Of course, God forbid, sisi ni binadamu, so muda wote tutakuwa tuko healthy tuseme kwamba hii ajira yangu nitaendelea nayo forever. What if umepata matatizo ya kiafya? Maisha yako yataendaje? Kama sasa hivi kuna kitu ambacho unakipata alafu you're not planting a seed. Planting a seed ni kuinvest. Where do you invest? Shares, UTT, bonds, business. Eh? Hela unayoipata unaifanyia kitu gani? Ili kwamba kesho na kesho kutwa ukiwa haupo kazini, kumetokea matatizo yoyote, umepata matatizo ya ofisini, umepata matatizo ya kiafya, but there is something ulikuwa angalau kidogo kidogo unaisave. Sasa how to make money work for you, the ways, kuna few things I've highlighted here kwamba you have to learn how to budget. Naamini watu hii budget tumeshaisikia na probably wengine labda pia wanaifanya. Na pia kwenye mataasisi yetu tumeona kwamba tuna kama ambao tumeajiriwa, unasema kwamba tuna budget this year, tumepanga budget ya so and so, this year tutafanya hivi kulingana na budget. Au sometimes unapeleka cost fulani, unaambiwa no, this is out of budget, we cannot do this and this. Nafikiri hivyo vitu tunaviona, lakini je, at a personal level, do you have a budget? Au tunafikiri kwamba budget ni kwa ajili ya makampuni, na tumekuwa wazuri sana kutengeneza na kuadhere to the budget za makampuni, lakini when it's come to personal budget, do we have one? Na kama tunayo, are we not cheating ourselves? Tunaifuata jinsi inavyotakiwa? Au tunasema ah, bwana, hii budget ipo, lakini mwezi huu bwana inabidi hiki kitu kisubiri. Kwa hiyo let's learn how to do budget. Nafikiri Finance ataendelea kuandaa sessions zingine kwa sababu topic ya budget is a topic, as it is. Haya, kingine, getting out of debt. So mwingine anasema mimi na madeni sana, siwezi, sina hata hela sasa hivi ya kuanza kuinvest, inaanza kusema kwamba hiyo hela inaanza kunifanyia kazi. Arrange your debts, use snowball method, arrange your debts. Angalia makubwa ni yapi, madogo ni yapi, anza kuyaondoa yale madogo. Yani have a plan. Usipokuwa na plan, yani you are planning to fail. Kwa hiyo everything needs a plan. You should have a plan. Kwa hiyo una madeni, have a plan jinsi ya kutoka kwenye madeni. Huelewi jinsi ya kufanya, tafuta watu ambao wanaweza kukuongoza jinsi ya kutoka kwenye madeni. Kuna kina Coach Glory, kuna kina Finance hapa, eh? Watakuongoza kwamba okay, una just you be real. Unasema bwana, mimi I have A B C D. Yani sijui natokaje hapa. Eh? There's the ways of how to do it ili angalau upate kitu kidogo cha kuweza kuinvest. Kwa sababu jamani, usipokuwa na kitu cha kuweza kuinvest hatujui kesho yetu. Alafu pia kama bado hujapata source nyingine ya income, source yako bado maybe ni salary au ni profit from the business, that little thing ambacho unakipata hicho hicho anza kukitumia kufanya kitu kwanza. Kwa sababu ukisema mimi nasubiria labda nikipata kuna deal fulani nalishughulikia, litakapotiki ndo nitaenda kuinvest sehemu fulani. Jamani, not necessarily hilo deal linakuja muda wote. Alafu vile vile hata hilo deal likija, kama huna hiyo habit, kwa sababu ni tabia ambayo lazima uanze kuicreate. Kama ulikuwa huna hiyo habit ya kuanza kuwekeza kidogo kidogo, ina maana hata itakapokuja definitely utaanza kuitumia jinsi ambavyo imekuja. Jinsi ilivyokuja kirahisi itaondoka kirahisi. Pia uwe na account ambazo ni accounts za investment ambazo unajua kwamba nikiweka pesa kuna kitu kita earn. Yaani usiache tu pesa yako iko idle. Make sure kwamba nikiweka pesa kwenye, naweka pesa kwenye account fulani na unakuwa na malengo fulani. Kwamba naweka pesa UTT kwa sababu ya na malengo ya ABC. Naweka pesa kwenye share kwa sababu na malengo in 5 to 10 years na malengo ya kitu fulani. Kwa hiyo hakikisha unaweka pesa kwenye vitu ambavyo vina kwenye accounts ambazo zina earn. Considering passive income. Passive income ni kile kipato ambacho hakihitaji wewe uwepo pale physically. Unaponunua share sales za CRDB au NMB, wewe ufanye kazi CRDB, ufanye kazi NMB, they're working for you. Wakipata profits they pay you dividend. Wewe unaendelea zako na shughuli zako zingine. So this is the way how money work for you. Pia have your financial plan. Usipokuwa na plan, you're planning to fail, as I said. Kwa hiyo, do we have financial plans? Eh? Do we have? We have this personal investment strategy. Waga kwenye mataasisi tuna strategies za miaka 10, sijui miaka 5, miaka. Wewe una strategy yako unayo umeiandika iko written down ya miaka mingapi? Tunaziandika. Na kama tuzifahamu, tunatafuta jinsi ya kuzifahamu. Because these are the things ambazo zitatusaidia sisi. Unapokuwa na plan, ina maana ile plan yako inakusaidia wewe kuifollow. Kwa sababu utakuwa una evaluate, una monitor. Kwa hiyo unaangalia kwamba okay, nilisema nitanunua share by this date, nitakuwa nimenunua share kiasi fulani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nianze kununua share kidogo kidogo kiasi gani ili niweze kutimiza share hizi. Nilisema kwamba UTT in 1 year niwe na milioni 5. Je, kila mwezi niwe naweka kiasi gani? Au baada ya miaka 5 niwe na kiasi fulani, niwe naweka baada ya miezi minne. Na uwe na purpose, why are you investing that money? Uwe na purpose ambayo inakumotivate wewe. Mimi naweka hii kwa sababu na plan ya ABCD. Haya, kingine jinsi ya kudevelop mindset, anasema build a consistent mindset. Sasa to build a consistent mindset ni sisi sasa kubadilika. Yaani kama umeamua kwamba nitaanza kuwekeza, leo umeanza, mwezi ujao umeacha, mwezi ujao umefanya, umestop kabisa, umefanya, yani hatuko consistent. Kwa tunapoamua kuwa na mabadiliko katika hiki ambacho tunakifanya, tuhakikishe kwamba tunakuwa consistent. Yaani kuwa na mwendelezo. Yaani tusifanye vitu tunaachia njiani. Tusifanye vitu tunaviachia njiani. Kwa hiyo we have to change our mindset kwamba nikiamua kufanya kitu fulani basi nakuwa religiously honest kwamba nikisema nafanya kitu fulani basi make sure unakifanya hicho kitu.
Curious mind in learning. Unajua, kama nilivyosema mwanzo, lazima tujifunze kusoma. Sawa, tumesoma maybe vitu vingi huko darasani, alafu vimetufikisha hapa tulipo leo hii tena na huu utu uzima tuko tena hapa darasani tunajifunza tena. Kwa hiyo ina maana kuna vitu fulani havikwenda sawa, ndio maana bado tunaendelea kujifunza na katika perspective nyingine. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunauliza maswali, tuwe ni watu ambao tunakuwa na the right people ambao tunajua kwamba these people wanaweza kunisaidia ili kuweza kuachieve a certain thing. Kusoma vitabu pia, sawa eh? Anasema hapa, you'll be the same person in a year as you are today, except for the people you meet and books you read. If you want to give your brain the chance to change and grow, pick a book. Kwa hiyo tumesema kule utabadilika endapo pia utabadilisha saiko yako na watu gani una meet nao, na pia tuviingize vitabu. Kusoma is not interesting thing kwa kweli. Nilihudhuria semina moja ya busara, alikuwa anasema kusoma vitabu ni kama kula mboga za majani. It's not interesting, right? Lakini tunakula kwa ajili ya afya, si ndio? Eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho not really interesting, lakini kwa sababu kuna vitu tunatakiwa tuvibadilishe, we just have to do it. Sawa, we just have to do it. Na uzuri siku hizi technology ipo, kuna audiobooks. Eh? Kuna audiobooks. Mimi mwenyewe kwa saa nyingine mimi sio pia msomaji kivile. Sije nikajikaa hapa mbele mkaniona dada anasoma kisana. The few I naweza nikavisoma nitavisoma, lakini mara nyingi I use audio. Sababu unakuta saa nyingine pilika ni nyingi, akili imechoka, but you need to feed your brain. Yaani kila siku nasema I need to feed my brain with something ili nibadilike. Kwa sababu if you're not feeding yourself with something, you'll be the same leo, kesho na kesho kutwa. Lakini kwa sababu kuna vitu fulani, kuna mipango yangu binafsi ambayo ninayo na nataka nibadilike, kwa hiyo I find all the alternative ways that are available. Kwa hiyo kuna audio, I use audiobooks as well. Nakaa nasikiliza, nimechoka, lakini at least situmii, ukisikiliza audio hautumii nguvu sana kama unavyosoma kitabu, si ndio? Lakini but at least unakuwa umepata kitu, hujatoka bure, si ndio eh? Haya, pia tujiangalie na maisha yetu mpaka sasa hivi tuliopo. What did I hear when you see about money growing up? Ulipokuwa unakuwa, ulikuwa unapata, unaelewa nini kuhusu pesa? What are the one thing parents did with their money that I want to replicate? Wazazi wetu kwenye pesa, kuna kitu gani ambacho unahisi kwamba ni kitu cha kujifunza kwako? Au ni kitu gani ambacho unafikiri kwamba wazazi wako walifanya lakini unahisi kwamba unatakiwa wewe ukibadilishe? Kwa sababu ina maana ukiendelea kukireplicate it means utaenda tofauti. Kwa hiyo tukae pia tujiangalie kuhusu maisha yetu. Hivi mpaka umri huu nilionao, kila mtu anajua umri wake. Hivi maendeleo ambayo nilikuwa nayawaza ni maendeleo ambayo nimeridhika nayo? Kwa hiyo inabidi pia tujiangalie kwenye hiki kitu. Then we have to change our vocabulary to change from I can't and how. Mara nyingi tumekuwa tukiwa na mipango mbalimbali, alafu baadaye unasema hivi naweza nika afford kweli kitu hivi, na inawezekana kweli? Jiulize how. Katika how utaifanya mind yako itafute njia mbalimbali za kuweza kutafuta utatuzi wa hicho kitu. Kwa hiyo tuondoe I can't, tujue kwamba everything is possible, just tafuta how you can do this. Na pia believe kwamba it is possible. It is possible to change your mind, and once you change your mind, then uta change your financial freedom, uta change your njia yako ya kwenda kuwa wealth. I dream about your retirement. Mwingine anaweza kusema yani mimi jamani sina hata dreams. Sijui hizo dreams nitazipata wapi? Yani sina, sina, sina. Kuna mtu mwingine unajua kuna watu wapo hivyo eh? Yeye ana dreams, yani yupo yupo tu. Okay, sasa imagine basi kama una dreams basi dream about your retirement. Fikiria tu kuna siku utaretire. Siku ukiretire maisha yako yanakuwaje? Kuna income ambayo ulikuwa unaingiza sasa hivi, umesha retire, baadaye hiyo income haipo. Kwa hiyo by the time kwanza tunatakiwa tufikirie kuhusu retirement, by the time unaingia ofisini leo ndo umeajiriwa, that's the time of thinking of your retirement.
Lakini unakuta most of us imebakia miaka 5 au 2 unakaribia kuretire, sasa unaanza kuwaza, sasa hapa nikaanze sijui kuku, nikaanze sijui kilimo, nikaanze hivyo vitu vyote unatakiwa tuvianze sasa hivi, ili hata kama kuna kufeli hapo katikati ambapo inakuwa ni kujifunza on the way, kwa hata by the time unakuja kuretire ni kitu ambacho umesha kisimamisha kinaendelea. Sasa kuna a lot of beliefs about poor mindset. Ziko nyingi, nimeziainisha nyingi tu, wewe utaangalia ya kwako ni ipi na that you need to change. Kuna watu wengine wanakuambia be happy with what you have. Yaani wewe rizika tu, jamani tusirizike rizike ovyo. Sawa, tunamshukuru Mungu kwa hicho kidogo ambacho maybe tunacho mpaka sasa hivi, lakini tusiwe watu tu wa kusema jamani hata tumshukuru Mungu hata kwa hicho tulichonacho. Hivi tunataka nini cha ziada? Hatuwezi wote tukua more. Ah, nani kakwambia? It is possible if you want. Haya. Mwingine anakuambia don't feel bad, hata kama una hela bwana usijisikie vibaya, sio peke yako, watu kibao hawana pesa. Sawa, na watu kibao, you don't want to be katika watu kibao, si ndio? You are unique, eh? Yeah, kwa hiyo usiwe trap na hivyo vitu. Mwingine anakuambia don't get your hopes too high. Tena saa nyingine tumetoka hapa wengine. Unaweza kusema ah jamani, unajua watu wengine wanaongea tu hivi kama ma motivational speaker. Hivi vitu vingine sio real. My dear, it is real. Wengine kuna vitu tumevijaribu na tumevifanya na tunaviona vikimaterialize. Kwa hiyo ni vitu possible, lakini pia kwa sababu unakuta wengi wetu pia tunataka mabadiliko ya haraka sana, tunataka vitu vitokee haraka sana, unaona kama unachelewa. Jamani, pesa ambayo ya haraka haraka it's either uingie kwenye illegal business, si ndio? Yaani au uingie kwenye deal ambalo ni chafu chafu upate hizo pesa za haraka haraka. Lakini kama unataka pesa yako ambayo una amani, kwa sababu pia jamani uwe na pesa lakini uwe na amani, na uwe pia na amani yako. Sababu mtu mwingine amepata deal lake lakini anashindwa hata kuspend hiyo pesa kwa sababu watu wataanza kumquestion. Umeipataje, umefanya nini? Lakini ukiwa na hela yako ambayo ni genuinely umeanza kuinvest taratibu taratibu, ina maana you are also free to use your money, kwa sababu hata ikitokea kitu wamekuja hata kukukagua, you are free kwa sababu unajua njia gani ambazo umepitia. Kwa hiyo anyway, without wasting more time, nimeandika vitu vingi, we will share the presentation za hizo beliefs. Sasa wewe angalia what kind of beliefs do you have that you need to change, ambazo umekuwa nazo, watu wamekuwa na kuongelesha nazo, some umeziamini na umekuwa umestuck where you are. So you inabidi ujiangalie uko wapi ili uweze kuchange. Kuna hii quote ya Warren Buffett anasema money is not everything. Anasema but make sure you earn a lot before speaking such nonsense. Si ndio jamani? Kwa wengine anasema bwana kuwa na kwanza utaanza kuwa utaasi mambo ya dini. Tukienda kwenye mambo ya imani. Pesa nyingi bwana, sijui jamani, kama pesa nyingi na ni za haki, mimi nafikiri utakuwa na amani, lakini kama pesa nyingi sio za haki, hautakuwa mengine au ukipata pesa nyingi bwana unabadilika. Watu wanakuwa so rude, mtu anakuwa sijui ubadiliki. It's just show you are real, you're the true you. Maana ikubadilishi ni kwamba tu inakuonyesha the true you. Umeona? Kwa jamani, let's end this money before tuja end this money kabla tujaanza kufikiria this kind of nani nonsense. Ndio jamani? Haya, tunamalizia. Just believe you can change your mindset. Ni wewe mwenyewe kuamua. Just have plans, set goals, ask the right questions, set your goal, then it is possible to change your mind. Hakuna mtu ambaye atakuja kukusaidia kubadilisha mind yako kama hautatumia your personal effort. Yaani effort zako wewe binafsi, lazima uwe una maisha fulani ambayo umeshayachoka and you want to move from this kind of life that you have to another step. Lazima ubadilike wewe mwenyewe. Wanasema kwamba kwenye kusoma itakubadilisha only 20%, but 80% is your character, how you behave. Yani ni wewe. Kama you are a spender, you'll always be a spender. Sasa lazima urealize kwamba I'm a spender, there is something that I need to change. Si ndio? Kwa hiyo lazima uangalie kama mimi ni spender bwana, kuna vitu hapa natakiwa niviangalie nibadilike. Kwa hiyo nisome vitabu gani ambavyo vitanibadilisha hii character. Na baada ya kusoma usiviachie tu kule, put into practice. Sasa usipoweka kwenye practice basi utabakia vile vile, hautaweza kusonga mbele. Sisi wa Kristo kuna neno linasema hapo Galatians 6:7 says a man reaps what he sows. Utavuna ulichopanda. Kwa it depend unapanda kitu gani. Wewe unataka uwe na financial freedom. Unapanda kitu gani kwenye mind yako? Kwa hiyo kile unachopanda ndio kile utakachovuna. Watu watakuja wengi hapa, wataongelea, watasema a lot of presentations here, lakini kama huendi Kuvipanda ili ukapata kuvivuna, tutabakia jinsi pale tulivyo, si ndio jamani? Haya, kuna some of the books ambazo unaweza mkaangalia mkaanza kupitia kuvisoma, ziko pia kwenye audio, ukaanza kubadilisha mtazamo wako, utazipata kwenye nani kama mjaweza kuzinote zote. Basi nawashukuru sana. Kwa majina ni hayo, contact zangu ni hizo hapo. Nawashukuru sana kwa muda wenu, mbarikiwe.
Wow, thank you.